Ikiwa zimekwisha kupita wiki karibu takriban mbili sasa au tatu hivi baada ya mchungaji wa kanisa la Kiluteri, namzungumzia Kimaro, kuwa amesimamishwa uchungaji kwa siku 60. Leo hii jambo jipya jijini Dar es Salaam limeweza kuibuka tena. Sasa ni kwamba Baraza la Ulamaa limemtengua uteuzi wa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhad Mussa Salum na kumteua Sheikh Walid Omar kukaimu nafasi hiyo. Unajua nini shida? Sasa ni kwamba uamuzi wa kumtengua Sheikh Alhad umekuja wiki imepita wiki moja tangu kiongozi huyo alipotangaza kuivunja ndoa hiyo ya mtaalamu wa tiba mbadala, yani nazungumzia Juma Mwaka Juma maarufu kama jina la Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja Januari 25 mwaka huu, kufuatia ombi la mwanamke huyo kudai talaka. Hata hivyo, siku mbili baadaye, yani Januari 27, Baraza la Ulamaa lilikutana kwa dharura na kubatilisha uamuzi huo. Akisoma taarifa hiyo iliyosainiwa na katibu wa baraza hilo Hassan Chizenga leo Februari 2, mjumbe wa baraza hilo Issa Othman amesema umetokea na kikao cha Februari 1 na 2 mwaka huu. Amesema uamuzi huo umefuatia kikao chake kilichofanyika Februari 1 na 2 jijini hapa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali. Sasa nikinukuu alichokisema, anasema Baraza la Ulamaa katika kikao chake kilichofanyika Februari 1 na 2 jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Sheikh Alhad Mussa Salum kama Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo Februari 2, 2023, alizungumza. Ameendelea kusema kuwa Mufti na Sheikh Mkuu amemteua Sheikh Walid Alhad Omari kukaimu nafasi ya Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam kuanzia hii leo. Hii ni kutokana na shehe huyu nazungumzia shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Mussa Salum baada ya kuwa amesababisha au amekuwa ametoa ruhusa kwa habari ya kuachana au kuvunja ndoa ya bwana huyu bwana Mwaka maarufu kwa jina la maarufu hilo la Mwaka, Dr. Mwaka. Sasa ni kwamba alikuwa amekubali kusainisha mambo fulani fulani, unajua mambo ya ndoa tena, bibi kadai talaka, hatimaye kafika kwa shehe. Shehe mkuu kaamua kufanya mipango na basi wakaachana, lakini mwisho wa siku inaonekana maamuzi ambayo aliyofanya shehe sio sahihi kuachanisha ndoa ya mtu. Vipi maoni yako kuhusiana na hili? Je, viongozi wa dini kuchangia? Je, viongozi wa dini ni sababu kubwa sana ndoa za wengine kuachika au kuvunjika kwa sababu ya maamuzi ya dini kutokufuatwa au inakuwaje? Je, dini inafundisha kwamba kutoa talaka ni jambo la haki, ni jambo ambalo linaruhusiwa? Hebu dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili uendelee kupata habari zaidi kuhusiana na tukio hili. Hii ni Aza Media. Asante.